Haleluya, haleluya. Karibu katika maombi haya ya usiku huu wa leo, siku ya Jumatatu. Karibu katika maombi haya ya kwenda kuvivunja vifungo vilivyofunga. Tutaombea ndugu waliowekewa vifungo, hasa kifungo cha ulevi au vifungo vingine vyovyote. Tutasimama sana kwenye kifungo cha ulevi. Watu wengi wanateswa na kifungo cha ulevi, vijana wengi wanateswa na kifungo cha ulevi. Na ukiangalia sasa hivi sehemu mbalimbali kuna vibanda vidogo vidogo vina pombe nyingi, lakini tu nisimame hapa kwamba kuna vifungo vingi vya ulevi vimezidi kuongezeka juu ya vijana, juu ya wazee, juu ya wanawake, juu ya wanaume. Viko vifungo vya namna mbalimbali. Ingia kwenye maombi haya kwa imani kabisa. Saa hii unaponisikiliza, saa hii, saa hii, saa hii, wakati wote unapoenda na maombi haya, hata kama utarudia kusikiliza na kusikiliza, fanya kwa imani kabisa, kwa sababu ni maombi ambayo nguvu ya Mungu ipo na nguvu ya vifungo itavunjwa katika jina la Yesu. Nasoma Mithali sura ya 23 mstari ule wa 21. Sikiliza anavyosema Mithali 21 mstari 23 21, Mithali 23 sura mstari wa 21. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umasikini. Kwa maana mlevi na mlafi huingia katika umasikini, na wanasema utepetevu umvika mtu nguo mbovu, na utepetevu umvika mtu nguo mbovu. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umasikini. Umasikini ni roho ambayo inaleta ulevi ni umaskini, unaleta umaskini. Ulevi unaleta vifungo, ulevi unaleta ufukara, ulevi unaleta magomvi. Ulevi ni roho ya shetani inayoleta umasikini na ufukara na vurugu na uhasama katika familia. Kwa hiyo naomba tuingie kuwaombea ndugu wako, ndugu zako wamefungwa kwenye kilevi au kwenye kifungo cha ulevi au kwenye madhabahu ya ulevi. Saa hii usiku huu tunaingia kwenye maombi kuvunja, au wamefungwa kwenye kifungo cha uchawi. Uchawi hutumika hata kwenye ulevi pia. Ingia kwenye maombi haya, ni maombi ya kushambulia, kuhakikisha tunavunja vifungo ambavyo wamewekewa vijana, wamewekewa wanawake na wanaume, vifungo vibaya walivyoviweka, vifungo vya uovu, vifungo ambavyo adui ameviweka. Ulevi unaleta umaskini kama alivyosema. Ulevi unaleta kumvua mtu nguo, unaleta ufukara. Ulevi ni roho, ni roho ya shetani. Ulevi ni kifungo kibaya na kinatesa wengi hata sasa. Katika jina la Yesu, karibu saa hii katika maombi haya. Rehema za Bwana ziwe juu yako sasa pamoja na mimi, fadhili za Bwana ziwe juu yako sasa, na malaika ulinzi wa kulinde wewe mashambulizi haya yanapoendelea, kwamba adui asifanikiwe chochote. Luka sura ile ya 10 mstari wa 19 anasema ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Unapoingia kwenye maombi haya na kuviharibu vya shetani, uwe na imani kwamba hakuna kitakachokudhuru, kwa sababu Bwana Yesu amekwisha kutuambia katika jina la Yesu. Rehema za Bwana ziwe juu yako, fadhili za Bwana ziwe juu yako. Ondoka katika unyonge na huzuni, ondoka katika hofu na mashaka saa hii kwa jina la Yesu. Changamka, changamka sasa katika jina la Yesu. Tiwa nguvu katika jina la Yesu. Wewe ni shujaa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Ingia saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ama ni wewe mwenyewe unasumbuliwa na kifungo fulani, hata wewe sasa jitie nguvu na amini kwa jina la Yesu utafunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema kwetu sote, kwangu mimi na kwako wewe pia. Hiyo damu ya Yesu ifanye sasa upatanisho, tupatanishwe na Mungu Baba. Hiyo damu ya Yesu ifanye upatanisho kati ya wewe na Bwana. Hiyo damu yako Yesu Kristo naiomba ifanye upatanisho sasa Baba, tunapoingia katika maombi ya kuvunja kifungo cha ulevi, ya kuvunja kifungo cha uovu, ya kuvunja vifungo vya uchawi, ya kuvunja vifungo vilivyowafunga ndugu zetu, dada, kaka, watoto, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba rehema zako ziwe juu yetu. Damu ya Yesu itusaidie, damu ya Yesu itutetee wakati tunapoingia katika maombi haya. Damu ya Yesu ikafanye vita saa hii Baba, damu yako Yesu ikaingie kati sasa katika jina la Yesu Kristo. Pendwa msikilizaji, mtazamaji, twende tuingie sasa kwenye maombi. Anza kujivika uwezo na nguvu, kaa tayari kuingia kwenye maombi haya. Umeona amesema katika Mithali 23:21, mlevi anaingia kwenye kifungo, mlevi anaingia kwenye umaskini. Ulevi ni mbaya, vifungo vingine vyote pia Kaa juu ya mtu yeyote, ndugu yako, jamaa yako, saa hii kivunjike, kwa sababu hakitakiwi kuwa juu yake, hakitakiwi kuwa ndani yake, hakitakiwi, hakitakiwi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaingia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote waliposimama ufalme wa giza na nguvu za uchawi, wameweka vifungo juu ya ndugu zetu, wameweka vifungo juu ya watoto wa ndugu zetu, wameweka vifungo juu ya kaka na dada, wameweka vifungo vya uovu, vifungo vya ulevi, wameweka vifungo mbalimbali. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, muda huu ninaingia sasa kwa mamlaka ya jina lako, kama ulivyosema, tutakalolifunga litafungwa, litakalofunguliwa litafunguliwa. Ninaomba msikilize huyu msikilizaji na mtazamaji, maombi ambayo naye anaingia kwa imani sasa, kwa habari ya kushambulia, kuvunja vunja vifungo vya ulevi. Vimekamata watu wengi, watu wengi, na kazi ya adui imeendelea, imeendelea na inaendelea. Nasi Bwana, kwa neema yako tunasimama sasa kusema ya kwamba kifungo hiki kwa jina la Yesu Kristo kivunjwe kabisa. Kifungo hiki katika jina la Yesu kiharibike kabisa. Kifungo hiki katika jina la Yesu tunakivunja, tunavunja vunja hichi kifungo ambacho shetani amekisimamisha, tunavunja vunja hiki kifungo ambacho shetani amekiweka. Kimetesa walio wazee, kimetesa walio watoto, kimetesa walio wanawake, kimetesa walio wanaume, kimetesa vijana wa kiume na wa kike, kinatesa, kinatesa kifungo cha ulevi, kinatesa hiki kifungo cha shetani. Nami kwa jina la Yesu Kristo ninaingia sasa, e Bwana, kusema kifungo hiki kikaanguke mara saba, kikavunjike mara saba saba, ukaanguke huo mnara ambao shetani ameweka, amewekea watu vifungo, amewawekea vifungo vya kwamba wasifanikiwe, vifungo vya kutokufanikiwa, vifungo vya kutokumtumikia Yesu, vifungo vya kutokuomba kwamba asiombe, kifungo walichoweka adui wa kuzimu katika jina la Yesu, kila aina ya kifungo ambacho adui amesimamisha, Baba, kwa utukufu wa jina lako, ni saa ambayo tunaingia kwenye maombi ya Bwana, na tunaendelea kuomba neema yako sai katika maombi haya, tunaendelea kuomba rehema zako sai katika maombi haya, tunaendelea kuziomba nguvu zako sai katika maombi haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba ukamsikilize mtu huye Bwana katika maombi yake. Tazama, mwingine ni mama analia kwa sababu kijana wake amekuwa mlevi na amekuwa analeta fujo nyumbani, analeta uharibifu. Ninaomba mtazame yule mama, nasikia maombi yake. Wengine wametoa sadaka e Bwana kwa ajili ya kuombea watoto wao, kwa ajili ya kuombea waume zao, kwa ajili ya kuombea wake zao, kwa sababu wako wengine ni walevi na mateso. Nami naomba neema yako na rehema zako saa hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba ukairuhusu damu yako ikapite na nguvu zako zikapite katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama muda huu, ninasimama kinyume na ile nguvu ya kuzimu na ile mamlaka ya kuzimu ambayo imeachilia roho ya ulevi kwa vijana wengi. Roho ya ulevi imeingia wanaume wengi na wanawake wengi. O, damu ya Yesu Kristo Bwana inaweza kutukomboa saa hii, inaweza kutuponya saa hii, inaweza kututenganisha kabisa na hicho kifungo katika jina la Yesu. Ndugu zetu wakatenganishwe, kaka na dada, damu yako Yesu ikawatenganishe na hicho kifungo, roho za mauti zikaondolewe juu yao, vifungo vya uovu vilivyowekwa, damu yako Yesu ikawaondolee katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba hii kifungo cha ulevi ni laana, tena ni kifungo kinacholeta umaskini kama Biblia ilivyosema, ni kifungo ambacho kinaleta mateso juu ya watu wako, kinaleta fujo, kinaleta uhasama, kinaleta vurugu. Ninaamuru kwa jina la Yesu kifungo hiki kuanzia sasa katika jina lako Yesu Kristo kikaharibike kabisa, kikaondolewe, kikaondolewe katika jina la Yesu. Popote kilipokamata, kimekamata fahamu, kimekamata fikra, kimekamata mioyo, kimekamata, kimezuia hata mtu asiende kanisani, kimekamata, kimezuia hata asilete chakula nyumbani, kimezuia hata kwamba asihudumie watoto shuleni, kimeleta uharibifu kifungo hiki cha ulevi. E Bwana, ninakipiga kifungo, kifungo, kifungo hiki kilipo popote sai kwa jina la Yesu, ninakivunja vunja kwa neno lako e Bwana, maana neno lako lina nguvu li hai e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Ibrania sura ile ya 4 mstari wa 12, lakini pia katika Yeremia 23:29.
Neno lako ni nyundo ya kuvunja vunja. Iko ngome imewekwa, viko vizuizi wamewekewa watu wako, vinawatesa e Bwana. Vifungo, vifungo, vifungo vikavunjike, vifungo vya uchawi, vifungo vya uganga, vifungo vya ulevi, vifungo vya dhambi, vifungo vya giza vilivyowekwa juu ya wana wa Mungu, katika jina la Yesu ninavipiga kwa neno lako sahihi, ninavivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo, ninavipiga viharibike sahi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba hiyo neema yako Bwana ipite, ipite, ipite. Naomba hiyo neema yako Bwana ipite, ipite, iende ikaondoe. Wako ndugu zetu waliofungwa, wako jamaa zetu wanaoonewa. Mtu huyu anayenisikiliza ana ndugu ambaye amelemewa na kifungo cha ulevi, ameteswa, ameteswa na hicho kifungo, hakuna raha, hakuna amani, hakuna utulivu, ni vurugu, ni vurugu. Lakini sasa kwa neema yako inawezekana Bwana, inawezekana Baba, inawezekana kile kifungo kikaondoka, inawezekana lile giza likaondoka, inawezekana ile roho ya ulevi ikaondoka. Ulevi ni roho, nami kwa jina la Yesu, katika Roho Mtakatifu naipiga hii roho ya ulevi inayofuatilia watoto wetu mpaka shule za sekondari, mpaka shule za sekondari, kote kote katika vyuo, kote kote, e Bwana, katika familia. Roho ya ulevi imefuatilia, endelea kufuatilia. Roho ya ulevi imeendelea kusimama kuleta mateso na maharibifu, nami katika jina lako ninaipiga kwa jina lako, katika hilo jina la Yesu ninaivunja vunja, ninaibomoa katika jina la Yesu ile roho ya ulevi na kifungo cha ulevi, ile mikakati ya kuzimu na ya kipepo ninaibomoa kwa jina lako, ninaipiga kwa jina lako, ninaibomoa kwa jina lako, ninaipiga kwa jina lako, ninaibomoa kwa jina lako, ninaipiga kwa jina lako. Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa utukufu, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina lako ninaamuru hicho kifungo kiachie, kiachie maisha ya ndugu yako, kiachie maisha ya ndugu zako, kiachie maisha ya mume wako, kiachie maisha ya mke wako, kiachie nafsi ya mume wako, kiachie nafsi ya mke wako, kiachie nafsi ya watoto wako. Hicho kifungo walichokiweka, hilo giza la ulevi waliloweka, ninalipiga kwa jina la Yesu. Kwenye anga roho zinazotembea tembea, katika jina la Yesu ninazipiga, ninazifungia milango, ninaziangusha, ninaziangusha katika jina la Yesu, ninaziangusha, ninaziangusha katika jina la Yesu, ninaziangusha. Falme na mamlaka za kipepo zilizoachiliwa, yako mapepo yametumwa kupeleka ulevi, wako wachawi sahii wanasambaza mapepo ya ulevi, wanasambaza mapepo ya kupeleka ulevi kwa vijana, kwa wazee, kwa wanawake na wanaume, katika jina la Yesu. Kwenye anga ninaamuru kupigwa na kuangushwa, ninawafungia milango na njia kote pote kwa jina la Yesu, ninawafungia mlango na njia kwa jina la Yesu Kristo, popote walikoweka kifungo hicho cha ulevi, popote walikoweka hicho kifungo cha ulevi, maroho ya kuzimu yaliyoachiliwa kupeleka ulevi, kupeleka usambazaji wa ulevi, katika jina la Yesu na yapiga na yavuruga na yang'oa na yabomoa katika jina la Yesu Kristo, naamuru yabomoke, ninayasambaratisha kwa jina la Yesu. Malaika pita kwenye anga na kwenye ardhi, piga vuruga vuruga, piga vuruga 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 mapepo yaliyoachiliwa kupeleka uchawi na uganga, mapepo yaliyoachiliwa kupeleka mauti, katika jina la Yesu. Hiyo ngome na hicho kifungo na kipiga, hiyo madhabahu ambayo wamesimamisha, hiyo madhabahu ambayo imeshikilia imekamata vijana kwa ulevi, hiyo madhabahu ya kuzimu ambayo imekamata vijana kwa ulevi, hiyo madhabahu iliyokamata ndugu zako kwa njia ya ulevi, hiyo madhabahu ambayo wachawi wameweka uchawi ili kufanya watu wawe walevi, katika jina la Yesu ninaipiga ianguke, ninaivunja vunja kwa neno la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninaivunja vunja hiyo madhabahu, ninaiamuru kubomoka, ninaiamuru kubomoka kabisa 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 kabisa, ninaipindua pindua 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 hicho kiti cha ulevi kwa jina la Yesu. Msikilizaji, endelea kuomba na wewe, pindua hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo. Kiti cha ulevi, kiti cha ulevi, pindua. Wamemketisha kwenye kiti cha ulevi na pindua, aliyeketisha kwenye kiti cha ulevi na pindua. Kaka zetu, dada zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu walioketishwa kwenye viti vya ulevi, sema na pindua kiti cha ulevi, pindua, pindua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapindua kwa neno la Mungu, tunapindua, pindua, pindua, pindua kiti, pindua, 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 kipinduke. Malaika pita hapo, piga hicho kiti kisiinuke tena, piga hicho kiti kianguke na nguvu zake. Kiti cha ulevi, kiti cha ulevi na madhabahu yake, anguka e madhabahu, vunjika e madhabahu, anguka e madhabahu, vunjika e madhabahu, anguka mara saba, mara saba, mara saba, vunjika, vunjika, vunjika.
Ewe kiti cha ulevi na kupiga hapo ulipokamata, kaskazini, kusini, mashariki, popote kijijini, popote mjini, ambapo kiti hiki kimewekwa, ambapo madhabahu ile imewekwa. E Mungu, ninaomba neema yako sahi Bwana ikapite na kuwaondoa watu wako kwenye hicho kifungo, ikapite na kuwaondoa watu kwenye kile kiti cha ulevi, ikapite kote kote vijijini na mijini, ikaondoa ile madhabahu na ile ngome. E Bwana, na ivunjike sasa hiyo madhabahu, na iharibike sasa hiyo madhabahu ambayo wameweka ili kutesa na kuonea. Wamekamatwa miguu yao kwenye ulevi, wamekamatwa miguu yao kwenye uovu, wamekamatiwa miguu yao e Bwana, wamekamatwa nafsi zao kwenye ile madhabahu ya ulevi. Nami nasema kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ivunjike, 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 ivunjike. Nasema ivunjike katika jina la Yesu Kristo, na ivunjike. Nasema ivunjike katika jina la Yesu Kristo, nasema ivunjike. Na ivunja vunja kwa jina la Yesu, iachie, iachie vijana wa kiume, iachie vijana wa kike, iachie kaka, iachie dada, iachie ndugu zetu, iachie ndugu zako. Hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, haribika, haribika, haribika. Moto wa Roho Mtakatifu na upite, na upite. Moto ulao na upite, na upite, na upite. Moto ulao na upite, na upite, na upite. Huyo baba ambaye amekamatwa, ufahamu wake umekaa kwenye pombe, kwa jina la Yesu ufahamu wake urudishwe, ufahamu wake urudishwe kwa jina la Yesu, ufahamu wake urudishwe, ufahamu wake urudishwe kutoka kwenye pombe, kwenye ulevi utoke kwenye hiyo pombe, utoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Fahamu zake na amuru zitoke saa hii, fahamu zake nasema zitoke, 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 zitoke. Fahamu za huyo baba ziachiliwe, ziachiliwe, fahamu zake ziachiliwe kwa jina la Yesu, ziachiliwe. Fahamu za huyo kaka ziachiliwe kwa jina la Yesu, nasema ziachiliwe, ziachiliwe kwa jina la Yesu, ziachiliwe, ziachiliwe kwa jina la Yesu, ziachiliwe pale walipomfunga kwenye kifungo cha ulevi. Ndio moto ulao endelee kupita, kupita, kupita. Moto ulao endelee kupita, kupita, kupita. Moto katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu na mamlaka ya kipepo na ipindua, pindua, pindua tena na pindua, na pindua, na pindua tena na pindua, na pindua, na pindua tena na pindua, na pindua, pindua kwa neno la Bwana katika Hagai sura ya 2 mstari wa 22, hicho kiti kipinduliwe na ufalme wake na uwezo wake, upinduliwe, pinduliwe kwa jina la Yesu Kristo, upinduliwe, pinduliwe wa uwezo wa kipepo kwa jina la Yesu, unaosababisha ulevi, unaosababisha pombe, unaosababisha huo uchawi na uganga kuendelea. Pinduka e madhabahu na kiti, vunjika, haribika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako ikasaidie ndugu zetu, ninaomba neema yako ikasaidia hata wazazi wetu, ikawasaidie kutoka kwenye kile kifungo, ndio kwenye kile kifungo, ndio kwenye hicho kifungo. Kwa jina la Yesu naipiga roho iliyoachiliwa, roho zinazosambazwa huko na huko, kusambaza ulevi na uharibifu, na zivunjike sasa kwa jina la Yesu, na zivunjike sasa kwa jina la Yesu, na zivunjike sasa katika jina la Yesu, na zivunjike zote kwa jina la Yesu, na zibomoke sasa kwa jina la Yesu. Roho ya uzito iliyoachiliwa kwenye ufahamu kwamba isiache pombe, kwamba isiache ulevi, ninaivunja vunja katika jina la Yesu, ninaiamuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ondoshwa wewe katika hicho kifungo, ondoshwa wewe katika hilo giza, ondoshwa wewe sasa, ndugu yako aondolewe sasa kwa imani. Omba, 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 omba kwa imani, kila giza linavunjika, linaondoka. Madhabahu na kifungo na nyororo walizomfunga zinakatika mara sasa, zinakatika kwa jina la Yesu Kristo. Mtaje na jina lake huyo mtu, mtaje na jina lake kwa jina la Yesu Kristo, na litaje jina la Yesu juu yake sasa. Taja jina la Yesu juu ya hilo jina. Ikiwa jina lile analoitwa amekuwa ni jina la ulevi, sasa likabadilishwe kuwa ni jina la mtakatifu na mtumishi wa Bwana Yesu. Ita jina lake kwa jina la Yesu. Ita jina la huyo ambaye amekaa kwenye madhabahu na kwenye kifungo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunawaita, tunawaita kwa jina la Yesu, watoke kwenye madhabahu ya pombe, watoke kwenye madhabahu ya pombe sasa. Nasema watoke, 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 watoke. Tunawaita kwa jina la Yesu. Ita kwa jina la Yesu, ita kwa jina la Yesu. Tunawaita, tunawaita.
Tunawaita watoke, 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 watoke. Madhabahu zilizowakamata ziwaachie. Mauti na kuzimu viharibike na kuachia. Kuzimu na mauti vunjika, bomoka, anguka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Moto ulao na upite, na upite. Hiyo damu ya Yesu Kristo ipite kwa jina lake Yesu Kristo. Anafunguliwa huyo kwa jina la Yesu Kristo, anafunguliwa huyo kwa jina la Yesu Kristo, anawekwa huru huyo kwa jina la Yesu Kristo, anawekwa huru huyo, anawekwa huru aliyefungwa, wanawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linaondoa vifungo, jina la Yesu linaondoa vifungo, vifungo vilivyokamata nafsi yako, vifungo vilivyokamata fikra zako na kufanya kama mlevi. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikutoe sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikutoe sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikutoe sasa. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana Yesu na uweza wa Bwana Yesu na ukujilie sasa kwa neno lake. Hiyo roho ya uharibifu na umasikini na ulevi ikashambaratishwe sasa, ikashindwe katika jina la Yesu Kristo, ikaharibiwe na kuondoshwa. Yesu akupe kuona mwangaza tena, Yesu akupe kuona nuru yake tena katika jina la Yesu Kristo. Na haribu kazi za mauti na kuzimu, na haribu moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo ikanene sasa mema, ikanene mema, ikanene sasa, ikanene, ikanene mema, ikanene mema kinyume cha ulevi, ikanene mema kinyume cha mabaya, ikakunene mazuri sasa. Ndiyo, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Wewe ni mkuu sana na umetukuka, e Bwana. Wewe ni mkuu sana na umetukuka milele, e Baba. Kwa huruma zako nyingi na rehema, ninaomba ukaunyoshe na mkono wako, ukawavute wale vijana, ukawavute sasa waliokamatwa kwenye mashimo ya ulevi, waliokamatwa kwenye viti vya ulevi, waliokamatwa kwenye lile jumba la ulevi, waliokamatwa kwenye ile madhabahu. Katika jina la Yesu ninaamuru kuvunjika hiyo madhabahu, iwaachie wanawake na wanaume iliyowakamata, iachie fedha zao na uchumi wao, iachie haki zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, vunja vunja, pangua pangua, haribu haribu kila kinachoendelea. Roho ya uzito wa kuomba nami naipiga kwako, iachie. Roho ya uzito wa kuomba napiga nguvu zake na uwezo wake kwa jina la Yesu. Tiwa nguvu ya kuendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kutamka jina lake na kuitia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye vita. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Inaweza, hiyo damu ya Yesu inaweza kumkomboa hata kama amekuwa miaka mingi ni mlevi. Saa hii kwa jina la Yesu, mamlaka ya kimbingu inaweza kubadilisha historia yake, isiwe historia ya kuitwa mlevi tena, asiwe ni mtu wa kuitwa majina ya kipepo tena, bali majina matakatifu, majina yale ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo. O, neema ya Bwana Yesu ikamwondoe kwenye kifungo hicho cha ulevi. Baba, naomba neema yako ikamtoe, ikamtoe mtu yule, ikamwondoe kijana yule, ikamwondoe baba yule, akafunguliwe sasa katika jina la Yesu, akafunguliwe sasa katika jina lako Yesu Kristo, akafunguliwe sasa katika jina lako Yesu Kristo, akawekwe huru sasa katika jina lako Yesu Kristo, akawekwe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Akili zake zikawekwe huru yule baba kwa jina la Yesu Kristo, akili zake yule mama, yule mwanamke zikawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Vijana wale wakawekwe huru nafsi zao na fikra zao kutoka roho ya ulevi na uovu na uasi, ikatolewe roho ya watu wako e Bwana, nafsi zao zikafunguliwe kutoka vifungo vya uovu katika jina la Yesu. Uchawi uliotumwa, uchawi ulioachiliwa ili kupeleka ulevi, ninaupiga huo uchawi katika jina la Yesu Kristo. Ninaudhoofisha kwa neno la Bwana huo uchawi usiwe na uhalali tena wala uwezo tena, usiweze tena kuzuia, usiweze tena katika jina la Yesu. Huo uchawi na uganga haribika, haribika. Huo uchawi na uganga vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutuma damu ya Yesu ikawakomboe, ikawarudishe. Wako pale kijijini na muda mrefu wamekuwa ni pombe, wengine hata wameshakatiwa tamaa kwamba basi, lakini kwa Yesu hakuna basi, kwa Yesu hakuna kushindikana, kwa Yesu hakuna linaloshindikana, linawezekana. Apendavyo inakuwa sasa, atakavyo inakuwa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, uweza wako e Bwana na nguvu zako e Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo ninaomba sasa zikatembee na mtu Katika maombi haya anapoomba, katika kuomba kwake huko, Bwana sikia maombi yake, sikia kuomba kwake, sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu. Baba, tunaomba ndugu zetu wakombolewe, kutoka mateso ya ulevi na ufukara na umasikini, kutoka vifungo vya mauti na giza. Baba, ninaomba waokolewe kaka zetu na dada zetu, ninaomba waokolewe watoto wako, ninaomba nguvu yako iwavute, iwatoe katika lile giza na mauti, katika kile kifungo, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako Jehova wakafunguliwe namna hii. E Bwana, ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za ibilisi. Kwa kusudi ile umedhihirishwa Yesu, uzivunje kazi za ibilisi, za ulevi na uchawi na uganga, za umasikini na ufukara na mateso zilizoinuliwa na huyo adui, ziharibiwe na kuvunjika, zibomoshwe na kuondoshwa. Neema yako Mungu wa neema na rehema zako Mfalme, ninaomba zikawe juu ya watu wako, ninaomba zikawe juu ya watu wako. Malaika nenda sasa, piga kiti cha ulevi, piga madhabahu ya ulevi, piga ngome ya ulevi, piga, bomoa, angusha, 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 anguka madhabahu, vunjika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Achia ufahamu na akili, achia ufahamu na akili, achia nafsi zao kwa jina la Yesu. Nasema achia, achia, achia utayari wake, kinywa chake, moyo wake, achia na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema isambaratike hiyo nguvu na hiyo roho isambaratike, hiyo nguvu ya uchawi na ulevi isambaratike, hiyo mamlaka naipiga ivurujike kwa jina la Yesu, hiyo roho ya uzito naipiga kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya ulaghai na uharibifu naipiga kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho iliyoachiliwa kuweka kifungo na mateso naipiga kwa jina la Yesu Kristo, naivunja hicho kifungo cha ulevi na kifunja na kifungo cha uongo na kivunjike kwa jina lako Yesu, na kivunjike na kiharibike tena na kuondoshwa juu ya yule baba, juu ya mama, juu ya yule kaka, juu ya kijana. Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, ruhusu nguvu zako na uweza wako na uweza wako na uweza wako na uweza wako kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, iendelee kuwa vita, iendelee kuwa vita mpaka mwisho, iendelee kuwa vita mpaka waachie, waachie, waachie kwa jina la Yesu. Namuita, namuita, namuita aliyewekwa kifungoni, aliyewekwa kifungo cha ulevi, namuita kwa jina la Yesu atoke. Aliyewekwa kwenye giza, namuita atoke kwa jina la Yesu. Namuita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, toka kifungoni, toka kwenye hilo giza, toka kwenye hilo giza na shimo la kuzimu la uharibifu, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Malaika mlinde mtu huyo, malaika mlinde. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu wako imjaze kila mmoja sasa, itawale maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kujazwa nguvu zake na uwezo wake na neema yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, moto wako uendelee na Roho wako endelee kuwaponya wale vijana, kuwaponya, kumponya yule baba, kumponya yule mama, kumponya yule dada, kumponya yule kaka katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, uvuli wa uzima wafunike na uvuli wa ulevi uharibike, uvuli wa kifungo kile kibaya uvunjike, ule uvuli nasema uharibike, uharibike katika jina la Yesu. Naomba wakafunikwe na uvuli wa mbawa zako, wasikae kwenye ulevi tena, wasikae kwenye kifungo cha dhambi tena, wasikae kwenye kifungo cha mateso na maumivu tena tena tena, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa neema yako Bwana, nguvu zako ziendelee saa hii, nguvu zako ziendelee kuzunguka pande zote, zikiponya na kuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen, amen. Nguvu ya Roho Mtakatifu endelee kukusaidia katika wakati wa kuomba, katika wakati umeendelea kutiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Endelea kumtaja huyo mtu jina lake, endelea kusimama ukiwa na imani, kwa sababu kwa imani yote yanawezekana. Katika jina la Yesu yote yanawezekana, katika jina la Yesu yote yanawezekana. Wala usimkatie tamaa mtu, wala usichoke kuendelea kuomba wala kusoma neno la Mungu. Barikiwa na kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maombi haya yataendelea pia wakati mwingine, na endelea kukaribia na kuiombea huduma hii.
Huduma ya Nuru Ministry, hata kwa ajili ya kwenda vijiji na vijiji na miji na miji kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Endelea kuiombea, karibu tena na tena. Lakini pia kumbuka jambo muhimu, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Huduma kama hii ya maombi ikiwa inaendelea, mara moja tu message itakujia au itakutaarifu tayari kwamba huduma inaendelea. Ni muhimu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kutunzwa, endelea kutiwa nguvu na mafunuo katika kuendelea kuomba, na vifungo hivyo viendelee kuvunjika kwa jina la Yesu, na vifungo hivyo viendelee kuharibika, visikae kabisa hata kimoja juu ya huyo mtu, juu ya huyo ndugu, juu ya huyo mzee, juu ya huyo mume au mke, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu endelee kuwaka ukiunguza na kuteketeza vyote katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.